Katika wakati ambao hali ya Mkubwa Fella inaonekana kuwa sio poa na maneno mengi yakizidi kusema zaidi, imeibuka bwana ile kauli ya kile ambacho ameweza kusema dada wa taifa Mange Kimambi kuhusiana na ukweli juu ya sakata ambalo linamkuta sasa hivi Mkubwa Fella. Wengi tunafahamu kile ambacho alizungumza Dudu Baya, akasema kwamba Mkubwa Fella sio mtu wa kuinuka kusema kwamba eti atapona wala nini. Sasa Mange pia amekuja kukazia na kusema maneno ambayo yamewashangaza watu wengi sana, huku akitoa sababu ya kwamba nini ambacho pengine kinaweza kikaa kinapelekea haya yote yakaweza kutokea kwa Mkubwa Fella katika kipindi ambacho alikuwa anahitaji ukaribu sana, lakini pia msaada wa maombi na vitu kama hivyo, ili kama Mungu akisaidia basi aweze kurecover na kurudi katika hali yake ya kawaida. So tunafahamu kulikuwa kuna mengi zaidi, lakini pia tetesi mbaya juu yake zimekuwa zikizungumzwa, lakini hili ambalo amekuja kuliongea dada wa taifa ni kama vile limekuja kupigilia msumari kudhihirisha kwamba ni kweli juu ya kile ambacho wengi walikuwa wanakiongea kumuhusu Mkubwa Fella, kikawa kina fact kwa namna fulani hivi. Sasa before sijakupa hii update, naomba nikukumbushe pia kwamba hapa chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe. Nitakuwa nakuletea updates nyingi sana hapa kupitia channel yetu. Kwa hiyo point ya msingi, naomba nikukumbushe muda wangu, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho tutakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa zile updates zote ambazo pengine ulikuwa hujazipata kwa muda mrefu zaidi. Sasa kama ambavyo tunafahamu hali halisi ya Mkubwa Fella ambaye alikuwa meneja wa Rayvanny, lakini pia ni mtu mkubwa sana pale WCB, ni mbaya sana, mengi yamekuwa akizungumzwa. Dudu Baya alisema mabaya ambayo Mkubwa pamoja na watu wengine walishirikiana kuhakikisha kwamba wanawafanyia wasanii. And finally baada ya yale yote, Mange pia akaja kuweka neno kuhusiana na kile ambacho Dudu Baya alikiongea kumhusu Mkubwa Fella. Amepigilia msumari na kusema kwamba kama kuna watu ambao wasanii wengi zaidi ambao wamepotea kwenye game wanamlalamikia ni Mkubwa Fella, na amewaangusha wasanii wengi sana, ameziba riziki za wasanii wengi sana. Kwa hiyo hiki ambacho kinamtokea sasa hivi ni kwamba wakati wake ulikuwa umefika na yeye kuweza kulipa mabaya juu ya kile ambacho aliwatendea wasanii mbalimbali. Aliwataja ma legend pale wa huko nyuma ambao wengi zaidi kwa sasa hivi tunaona hawapo kwenye game, na akasema kwamba hao wote wanalia na kusaga meno na kulalamika, na video vyao vikubwa ni kuhusu huyu Mkubwa Fella ambaye aliwabania kimziki na wengine ikapelekea mpaka wakaga dunia kwa sababu ya mambo tofauti tofauti ambayo walifanywa na Mkubwa Fella kwenye industry ya mziki. So anasema kwamba hiki ambacho kinamtokea sasa hivi ni kitu ambacho kilipaswa kiweze kumtokea na muda wake umefika kiasi kwamba haoni kama kuna namna ambayo Mkubwa Fella anaweza akapona katika hili sakata. Sasa imekuwa ni noma zaidi, kila mmoja akawa na maoni yake tofauti tofauti kwamba mbona kama vile wanamtabiria mabaya na vitu kama hivyo. Unadhani kunaweza kuwa kuna usahihi ama kuna ukweli kwenye hili hapa hivi? Basi tuambie kwenye comment section nini maoni yako, lakini muhimu zaidi usisahau tu kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.